Serikali ya kaunti ya Kilifi imezindua jukwaa la mauzo mtandaoni kuimarisha utalii katika eneo hilo. Jukwaa hilo linalojulikana kama Kilifi ni Yetu imetajwa kama hatua ya kipekee miongoni mwa kaunti 47 nchini na Waziri wa Utalii Najib Balala ambaye alikuwa mgeni wa heshima katika sherehe hiyo ya uzinduzi. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
Ni sherehe ya uzinduzi iliyojaa mbwembwe aina yake katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Serikali ya kaunti ya Kilifi ikizindua rasmi jukwaa la mauzo ya kitalii mtandaoni. Gavana wa Kilifi Amason Kingi amesema kuwa hatua hii itapunguza safari za kutafuta watalii ughaibuni.
The basic question that we were confronted with by the big and major tour operators was the issue of the destination not being that friendly, not really being friendly, but the fact that very little is known about our destination. And if you're going to rely then on the traditional way of marketing, where we have to go to Russia, where we have to go to Germany, where we have to go to London, I think it will be extremely difficult for many people to know about this destination. But through an e-platform, we can reach as many as we can possibly reach just by the touch of a button.
Vile vile waziri wa utalii Najib Balala amesifu hatua ya serikali ya kaunti ya Kilifi ya kuunda jukwaa hilo mtandaoni, akisema uzinduzi huu utaweka kaunti hiyo katika ramani ya dunia.
You have created a digital platform where, and I've told you very clear, you did not see Kenya Tourism Board in World Travel Market because it's too costly to go to these exhibitions. Because 80% of travelers now, before they come to a destination and take a vacation, they go to the internet. They search. And I agree with you, people who you have met in these fairs, they say they know very little about the destination.
Sherehe hiyo ilihudhuriwa na washikadau mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa shirikisho la utalii nchini Mohamed Hersi. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.